Mlangoni, mlangoni, ndiyo asimama mlangoni, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Fundisha kuanzia kesho, atakayekosa hayo anajua mwenyewe. Umeshaiseti tayari nianza? Mathayo 20 fungu la kwanza mpaka la 16. Unabii wa Yesu ulihusu kanisa lake. Jana tulijifunza kanisa la Yesu, kanisa la Mungu duniani limeibuka mara tatu. Na unabii huo Yesu alishautoa, ila kwa sababu hatuelewi maneno ya Yesu. Alitoa kuibuka kwa kanisa lake safari tatu. Anza kusoma fungu la kwanza Mathayo 20 mpaka 16.
Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mzabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mzabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9, akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mzabibu. Kulipokutwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima uwalipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11 walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hari za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki,
Sikukudhulumu.
sikukudhulumu, hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho.
Angalia maneno ya Yesu. Yesu mifano yake ni rahisi sana kuiona kama haina maana sana. Ulikuwa ni unabii tosha wa kulionyesha kanisa lake awamu tatu.
Tuangalie walioajiriwa alfajiri walikuwa ni nani? Yeremia 25.
Yeremia 25.
Maisha kupata Yeremia 25 fungu la 4.
Naam. Yeremia 25 fungu la 4, neno linasomeka hivi: Naye Bwana ametuma kwenu watumishi wake wote hao manabii, akiamka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkusikiliza wala hamkutega masikio yenu msikilize.
Akiamka mapema alfajiri. Manabii kuanzia Musa ndio walioamka mapema wakitumwa na Mungu. Israeli ndio taifa lililotumwa shambani. Shambani ni ulimwengu kufanya kazi.
Amen.
Israeli walitakiwa kupeleka injili ya Mungu, Bwana muumba mbingu na nchi, wakiwa wawakilishi makuhani wa Mungu. Walishindwa kufanya kazi hiyo, wakisimamiwa na manabii kuwaelekeza namna Mungu anavyotaka wafanye, wakakataa. Ilibidi Mungu aajiri wengine. Aliajiri mitume wa Yesu awamu ya pili, saa 3. Mitume wa Yesu waliajiriwa saa 3.
Amen.
Marko 15:25. Twende haraka maana somo ni refu.
Marko 15
Marko 15:25.
fungu la 25 nasomeka hivi: Basi ilikuwa saa 3 hao wakamsulubisha.
Yesu alisulubiwa saa ngapi? Unaweza ukashangaa Marko ni kama anatofautiana na wenzake. Sasa tutaangalia ushahidi mwingine kwamba mitume wa Yesu waliajiriwa saa 3. Hata kusulubiwa kwa Yesu kumeandikwa saa 3. Matendo 2. Matendo 2:14 na 15.
Matendo 2:14-15 nasomeka hivi: Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu.
15.
Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana.
Ha? Roho Mtakatifu alishuka saa ngapi?
Saa 3.
Yesu alisulubiwa saa ngapi?
Saa 3.
Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu waliajiriwa saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3.
Haleluya.
Eti akatoka tena akawakuta wengine wanashangaa shangaa saa 6. Wanashangaa shangaa. Ninyi mnafanya nini hapa? Hatuna aliyetuajiri. Nendeni na ninyi kwenye shamba la mizabibu. Lakini hasemi saa 6 peke yake. Anasema akawakuta wengine saa 6 na saa 9. Ala. Kwa nini ameunganisha? Ameunganisha kwa sababu hii. Ni kundi moja lililoajiriwa masaa mawili tofauti. Ni kundi moja. William Miller alihubiri ujumbe wa marejeo ya Kristo tangu mwaka 1840. Ilikuwa ni saa 6. 1840 ndio kundi la tatu. Kwa nini anasema saa 6 na saa 9? Ni hao hao tena ndio wakaajiriwa mwaka 1844. Hao hao baada ya Yesu kutokuja duniani wakabadilisha ujumbe hao hao, kutakaswa kwa patakatifu, kuanguka kwa makanisa, kutangaza ole Mtu yule atakayemsujudia yule mnyama. Kwa hiyo Waadventista wameanza kuajiriwa kipindi Mama White na yeye amepata njozi upya. Wameajiriwa saa 6 pamoja na William Miller. William Miller alipofika mwaka 1844 alipoona Yesu hajaja, akaachana na imani hiyo. Lakini wenzake wale waliokuwa pamoja naye saa 9 wakaendeleza ujumbe. Ndio kanisa la Waadventista limeajiriwa 1844 saa 9, lakini lilianza na wale walioajiriwa 1840 kutangaza marejeo ya nani? Kwa hiyo hao wote ni kundi moja hao hao, lakini wameajiriwa mara mbili. Wangapi wanaelewa? Wangapi hawaelewi? Utaelewa tu, sione aibu, utaelewa tu. Kwa hiyo wakina William Miller na kundi lake waliajiriwa saa 6. Waadventista ambao ndio sisi tumeajiriwa mwaka 1844. Ndio mwanzo wa kanisa kuanza Kristo alipoingia patakatifu pa patakatifu. Ndio mwanzo wa ajira ya kanisa hili ambalo limepokea ujumbe kutoka wa William Miller walioanza mwaka 1840. Limebaki kundi moja la saa 11. Sasa tuangalie Waadventista walioanza mwaka 1844 walikuwa na jumbe tatu. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Hao ni wakina William Miller. Ujumbe wa malaika wa pili ulihubiriwa na Waadventista baada ya kuona wale ambao wamekataa kujiunga nao kumpokea Yesu katika marejeo. Walipoona wamekataa, walianza kuyatangaza makanisa hayo kwamba ni Babeli, yameasi. Kwa hiyo malaika wa pili ni wale wale, lakini ujumbe unabadilika baada ya kutambua kwamba hawa watu hawajaungana nasi katika kufuatilia ukweli, kuingia na Yesu patakatifu mno, yale yakawa yameanguka. Na kweli Biblia ndivyo inavyosema, yameanguka. Kwa nini? Mafundisho ya Babeli ndiyo ambayo yanaendelezwa na makanisa yaliyoko huko nje ya chumba cha patakatifu mno. Hao ndio ambao ukweli tulio nao hawana, wako kwenye chumba ambacho shetani anawahudumia. Ni makanisa yaliyoanguka. Hawa hawa wakahubiri kwamba mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti. Kundi hilo hilo linahubiri jumbe tatu. Jumbe ngapi? Tatu. Sasa tuangalie saa 11. Saa 11 ni nani walioajiriwa saa 11? Ufunuo 18 fungu la kwanza hadi la tatu.
Ufunuo 18:1-3. Sikia. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Inatosha. Walioajiriwa saa 6 na saa 9 na saa 11, ujumbe wao umetofautiana? Eti ujumbe wao umetofautiana?
Hapana.
Ni ule ule. Maana yake ni kundi lile lile, lakini vipindi vitatu tofauti.
Ni kundi moja lenye ujumbe mmoja. Hao ni Waadventista. Saa 11 ni saa ya kushuka kwa Roho Mtakatifu wa mvua ya masika, ambapo sasa nchi yote itaangazwa na utukufu wake wa ujumbe wetu. Dunia yote itaangazwa. Na kipindi hicho makanisa yote yaliyo na roho hizi tatu za uchafu yatakuwa yamekamilisha anguko lao yote, kuanzia Ukatoliki, Uprotestanti, umizimu, waabudu shetani, ambao leo kwa jina la kistaarabu wanaitwa wajenzi huru, Freemason. Hizo nguvu tatu zote Waadventista watatangaza kwa nguvu zao zote. Ibada hiyo imekuwa maskani ya mashetani, ngome ya kila roho mchafu mwenye kuchukiza na kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Tayari sasa ndio ngome yao. Anguko hili limeanza pole pole, sasa hivi linaanza kukamilika. Siku za nyuma ilikuwa ni vigumu kuuelewa unabii huu. Nakumbuka miaka ya 70 kwa mara ya kwanza wilaya ya Rungwe, miaka ya 75 ndipo kwa mara ya kwanza wameingia walokole. Nikawa nimetoka shule, nimetoka huko Kuiringa, nasikia kuna dini mpya imekuja, imetokea Uganda, wanasema tukutendeleza, tukutendeleza, alafu wanalia. Ukiwakuta kanisani wanalia. Sasa ilikuwa mara yangu ya kwanza kusikia Wakristo wanalia. Nikauliza, huwa kuna wanawapiga viboko? Sema hapana. Wanakuwa eti wamejaza Roho Mtakatifu, wanalia. Tukawa tunashangaa watu wanaoitwa wa Pentecost, waliojazwa roho ya Pentecost, walokole. Unajua walokole sio Kiswahili, linatoka Uganda hilo neno. Hali sio asili ya Kiswahili. Ulokole umeanzia Uganda ndio ukahamia Tanzania. Ndio maana limehama jina hilo, wamerokoka. Walokole wamerokoka. Sisi tunasema wameokoka, Uganda wamesema wanarokoka. Kwa hiyo ndio maana limewabatiza wanaitwa walokole. Sasa zamani walikuwa wanawashangaa Wamoraviani, wanawashangaa waliokoka wanalia. Waluteri walikuwa wanawashangaa, Wakatoliki walikuwa wanawashangaa, Waanglikana walikuwa wanawashangaa, hawa wamechanganyikiwaje? Nena sasa, Lutherani wameokoka, wananena kwa lugha, wanapiga kelele.
Ndio. Ndio. Naam.
Nenda Anglikana, wameokoka, wanapiga kelele. Nenda Roman Catholic, wameokoka, wanapiga kelele. Wa kwanza kucheza dansi la Yesu, wanayemuita Yesu lakini sio Yesu. Wa kwanza kucheza dansi ni walokole. Likaambukiza makanisa yote ya Jumapili yote mpaka Roman Catholic. Sasa hivi wanacheza dansi.
Ndio.
Kwa nini? Anguko linakwenda kukamilisha kwamba makanisa yote hayo imekuwa ngome ya mashetani, ngome ya roho chafu, ngome ya ndege wachafu. Ni rahisi kuelewa ngome ya mashetani, ni rahisi kuelewa ngome ya roho mchafu, lakini ndege mchafu mwenye kuchukiza unaweza kuelewa?
Amen.
Hebu tuiulize Biblia. Ndege mchafu mwenye kuchukiza ni ndege gani? Marko 4 fungu la 4. Marko 4 fungu la 4.
Marko 4:4. Marko 4 fungu la 4 someka. Marko 4 fungu la 4, sikia. Ikawa alipokuwa akipanda mbegu, nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila.
Angalia, Yesu anazungumza habari ya ndege. Kweli alikuwa na maana ya ndege hao? Mbegu zilizoanguka njiani kweli ilikuwa ni ndege? Njia yenyewe kweli ilikuwa ni njia?
Alinena kwa mifano, na ndio maana hata wanafunzi wakasema, kwa nini unanena na watu kwa mifano? Akasema, mimi ninyi mmejaliwa kuzijua siri za Mungu, bali hawa hawakujaliwa. Kwa hiyo nanena nao kwa mifano, ili wakisikia wasielewe, wakitazama wasione, wasije wakaelewa kwa mioyo yao wakaongoka, nikawaponya. Unajua wako watu ambao wanakuwa Wakristo kwa sababu wanaogopa moto. Hao Mungu hana mpango nao. Hao ndio anawanenea kwa mifano. Lakini wale ambao ni Wakristo kwa sababu wanampenda Yesu, hata kama hakuna kwenda mbinguni, lakini kwa gharama aliyowalipia wanampenda hivyo hivyo. Hao ndio watoto wa Mungu.
Amen.
Hao ndege ni nani? Fungu la 15 hapo hapo.
15, sikia. Hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno, nao wakiisha kusikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao.
Kumbe yuko shetani mwenye staili ya ndege. Kazi yake ni kudonoa neno la Mungu. Likitaka kukaa moyo analidonoa. Kwa hiyo mashetani na yenyewe ni makabila mengi. Kama tulivyo wanadamu, na wenyewe ni makabila mengi, tena hawaelewani, tena hawapendani, wanagombana. Wanakubaliana kwa ajenda moja tu, kupambana na Mungu. Lakini vitu vingine hawaelewani. Ndio maana majini yaliyoko kwa waganga wa mizimu hayapatani na walokole.
Amen.
Na yako majini ambayo yanashinda humu kwa watu ambao wanafanya vitu vya shetani, hayapigi kelele, ni mastaarabu tu, yanakaa humu, nayo ni makabila yake, maungwana, mengine ni vichaa. Na ndio maana yako ambayo yanafananisha na ndege. Isaya sura ya 8 fungu la 19. Tunaenda kupata ufafanuzi wa ndege. Isaya 8:19.
Isaya 8:19. Isaya 8:19. Isaya 8:19 inasomeka hivi: na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
Aha, yako mapepo ambayo yananong'ona kama ndege. Yako mapepo ambayo yanajaza vichwa vya watu na wananong'ona na kulia kama ndege. Sasa hivi Babiloni mashetani yamejaa kila kanisa, roho chafu zimejaa kila kanisa, na kunena kwa lugha kama ndege kumejaa kila kanisa. Anguko la Babeli linaenda kukamilika, na kanisa hili ndio litakalopiga kelele juu ya dunia. Umeanguka, umeanguka Babeli, umekuwa makao ya mashetani. Roho zote chafu zimo humo humo, na roho zinazotoa sauti za ndege zote zimehamia humo. Makanisa sasa yanaenda kukamilisha anguko lao, na hili kanisa ndio linawaambia tokeni kwake, tokeni kwake. Maana hili kanisa, makanisa hayo yote yanaenda kupata adhabu kali. Nanyi watu wangu tokeni. Sikiliza, Wakatoliki sio mashetani, wala Waluteri sio mashetani, ila madhehebu hizo ni ngome ya mashetani. Makanisa hayo ni mashirika, ni makampuni ya shetani, ni mabehewa ambayo yanakaribisha wateja waingie, lakini yanaenda kuwamalizia motoni. Na Mungu anaangalia watoto wake walioingia katika madhehebu hizo, ni watoto wake.
Anatutuma sisi wajumbe wake tuwaambie shuka umo, jamani, shuka. Ndiyo kelele tulizo nazo sisi, ndio tumeajiriwa saa 6, saa 9 na saa 11 wakati wa mvua ya masika. Wanaoelewa wapunge mkono, tunakwenda pamoja.
Amen.
Kwa hiyo mshahara wa manabii na Israeli waliokuwa waadilifu ni mmoja, uzima wa milele. Mshahara wa wanafunzi wa Yesu ni mmoja. Pamoja walikutana na mazingira magumu, mshahara ni uzima wa milele. Taji ya uzima, uzima wa milele. Waadventista walioanza mwaka 1840 kuhubiri kuja kwa Yesu wakaitwa Waadventista. Mwaka 1844 wakaitwa Waadventista wa siku ya saba. Mwaka ambao hatujui ambaye ni saa 11 ni Waadventista hao hao wanakwenda kufunga ripoti ya dunia hii, na Yesu anakuja kuchukua kondoo zake. Hao hao, lakini wanaajiriwa awamu tatu. Tulisoma Kutoka 19 fungu la 4 mpaka la 6. Waisraeli waliitwa taifa takatifu, makuhani wa Mungu. Tulisoma jana. Petro ya kwanza 2 fungu la 9. Wakristo waliompokea Yesu waliitwaje?
Petro wa kwanza 2:10 fungu la 9.
Fungu la 9.
Petro wa kwanza 2 fungu la 9. Neno linasomeka hivi: bali ninyi ni mzao mteule,
Petro anaongea na Wakristo, anawaita wote sasa, ni mataifa yote yanayomkubali Yesu. Bali ninyi ni mzao mteule.
ukuhani wa kifalme,
Na sisi ni makuhani wapatanishi wa wanadamu wenzetu na Mungu. Alafu
taifa takatifu,
hili ndio taifa la Mungu takatifu duniani, la Waadventista, la Wakristo.
watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Sisi ndio Yesu anajivunia, ndio miliki yake. Shetani anasema amechukua miliki ya makanisa ya Jumapili na Uislamu, lakini Yesu anajivunia, anasema miliki yangu ni hii. Hapa ndio kwangu hapa, na usiingie ovyo ovyo. Na ndio maana msabato hata kama na dhambi dhambi harogwi ovyo ovyo, labda afanye dhambi za ujeuri, lakini dhambi hizi zingine hulogwi na wachawi.
Amen.
Usifikiri kwa sababu wewe hawakuoni, hapana. Una ulinzi, ni miliki ya Mungu.
Haleluya. Amen.
Tusikilize Waadventista wanaitwaje na Mungu Baba yetu. Tuangalie kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, ukurasa 41 wa toleo la kwanza. Hebu soma hapo. Ukurasa 41 toleo la kwanza, ni sura ya 4 kama sikosei.
Utume bainifu wa Waadventista wa Sabato. Bwana ametuweka kuwa wadhamini wa sheria yake. Ametukabidhi ukweli mtakatifu na wa milele ambao wapasa kutolewa kwa wengine kwa maonyo ya uaminifu, makaripio na faraja. Waadventista wa Sabato wamechaguliwa na Mungu kama watu wa pekee waliotengwa na ulimwengu kwa kutumia shoka kubwa ya ukweli. Amewakata kutoka kwenye machimbo ya mawe ya ulimwengu na kuwaunganisha na yeye mwenyewe. Amewafanya kuwa wawakilishi wake, naye amewaita kuwa mabalozi wake katika kazi ya mwisho ya wokovu. Utajiri mkubwa mno wa ukweli uliowahi kukabidhiwa kwa wanadamu, maonyo ya dhati mno na ya kuogofya yaliyowahi kutumwa na Mungu kwa mwanadamu yamekabidhiwa kwao ili yatolewe kwa ulimwengu. Kwa dhana maalum, Waadventista wa Sabato wamewekwa ulimwenguni kama walinzi wa usiku na wajumbe wa nuru. Kwao limekabidhiwa onyo la mwisho kwa ulimwengu unaoangamia. Nuru ya ajabu kutoka katika neno la Mungu juu yao inang'aa. Wamepewa kazi yenye umuhimu wa ajabu mno: utangazaji wa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hakuna kazi nyingine yenye umuhimu mkubwa wa jinsi hiyo. Hawapaswi kuruhusu kingine chochote kile kutoka fikra zao.
Tumetengwa kama vile mtu anaenda kwenye machimbo ya mawe akatumia shoka kubwa akakata kipande cha jiwe akakitoa akaenda nacho nyumbani. Ndio sisi tumetolewa kwa shoka la ukweli. Tumetoka makanisa ya Jumapili, tumeingia hapa tuwe chini ya utawala wa Mungu na uangalizi wake.
Amen.
Na ndio maana watu wengi huwa wanajiuliza maswali. Mimi ni kama nimechanganyikiwa, sijui, sielewi neno linalosema ni sio vizuri kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Hilo neno silielewi, na nina mashaka nao wanaosema tusihubiri ujumbe wa mnyama. Nina mashaka nao, tena sio rafiki zangu, kwa sababu wanapambana na kile Mungu anachokisema. Na wengi mahali fulani ambapo nimeenda kuhubiri, wakisikia amekuja huyu, usiendage, utakamatwa pamoja naye. Mchungaji mmoja alinialika kwenye mtaa wake. Akisikia tu leo ni Ufunuo 13, anakusanya vitabu vyake anaingiza kwenye begi, huyo anarudi nyumbani. Ananiacha aliyeniita. Eti nikamatwage peke yangu. Ninajiuliza, hawa ambao hawataki kuhubiri ujumbe huu ni wenzetu au ni watu wa namna gani? Mimi kama mnaogopa kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, msiniite kabisa, msiniite, maana tutakwazana bure. Mimi nimeambiwa ni mjumbe wa malaika watatu,
Haleluya.
kwamba nitauawa, anajua aliyenituma, kwamba nitapokelewa, mimi sio langu, hiyo sio halinihusu.
Naam. Amen.
Linanihusu nini? Ukinipokea sasa utanipa thawabu, au ukinikataa utanifanya nini? Ukurasa 48. Msikilize wale ambao wanaokubali ujumbe huu wabadilike akili zao zifanane na Mungu anachosema.
Amen.
Hebu anzia hapo. Je, Mungu
Sikia. Je, Mungu hana kanisa lililo hai? Analo kanisa, lakini ni kanisa lililoko vitani, si kanisa lililokwisha kupata ushindi. Tunasikitika kuwa kuna washiriki walio na mapungufu,
ndio hata mimi mwenyewe.
kuwa kuna magugu katikati ya ngano. Ingawa kuna maovu yaonekanayo ndani ya kanisa na yataendelea kuwepo mpaka mwisho wa dunia. Kanisa katika siku hizi za mwisho linapaswa kuwa nuru ya ulimwengu ambao umechafuliwa na kuvunjika moyo kwa sababu ya dhambi. Kanisa lililodhoofika na lenye mapungufu, lenye kuhitaji kukemewa Kuonywa na kushauriwa ndilo chombo pekee duniani ambacho Kristo amekitunukia heshima kuu.
Pamoja na unyonge na udhaifu na upungufu nilio nao, ni chombo cha Mungu.
Haleluya.
Na uende na tahadhari kunigusa gusa.
Amen.
Jihadhari unapomgusa mtu wa Mungu aliyeshika injili ya milele. Jihadhari.
Amen.
Hata kama unayajua mapungufu yake. Anaposimama kama Eli, anatoa baraka, anapata mtoto.
Amen.
Jihadhari wajumbe wa Mungu wanaosimama kuhubiri. Watu wanaokolewa, Mungu hajali unyonge wako, ujumbe ule unaenda kuokoa.
Haleluya.
Na Mungu ukiwa katika kuhubiri injili anakulinda.
Amen.
Maana ukichafuliwa anaibika yeye.
Amen.
Malizia kusoma hapa.
Sikia. Ngome za shetani kamwe hazitashinda. Ushindi utaongozana na ujumbe wa malaika yule watatu, kama vile jemadari wa jeshi la Bwana alivyoangusha chini kuta za Yeriko. Vivyo hivyo watu wa Bwana washikao amri watashinda, na kila kiletacho upinzani kitaangushwa.
Chochote kinachosimama kupinga kanisa hili kitashushwa chini.
Amen.
Mungu pamoja na kwamba Israeli ilikuwa na maovu mengi, lilikuwa taifa lake limekuja kuondoka kwenye utaifa uteule lilipomsulubisha Yesu, ndipo limekuwa mataifa kama mengine tu. Lakini bado kwa kiapo cha Ibrahimu, Israeli wamebarikiwa. Kasome kitabu cha Warumi 11 utashangaa. Usiwalani Wayahudi. Mtu mjinga tu ambaye hajui maandiko ndiye anawalaani Wayahudi. Tunafanya ubaya zaidi kuliko Wayahudi. Wayahudi hawakuwa na maandiko ya roho ya unabii, hawakuwa na agano jipya, hawakuwa na agano la kale lote. Walikuwa wanasoma vipande vipande. Hawakujua kulinganisha. Sisi tunalinganisha hili na hili na hili, bado tunafanya upuuzi. Na tunaona kwamba tuna sababu ya kujitetea kukiuka maagizo ya Mungu, kukataa maonyo na mashauri. Na tunawalaani Wayahudi. Walikuwa nafuu kidogo, maana wao walikuwa darasa la 4, sisi form 6 na chuo kikuu ndio tumejaa hapa katika maandiko.
Amen.
Maandiko ya awali ukurasa 270. Usikilize kanisa la Mungu, Mungu anavyozungumza habari za ulimwengu na kanisa lake. Anzia hapa. Niliona
Niliona jinsi udanganyifu huu ulivyokuwa ukienea kwa kasi. Nilionyeshwa gari moshi lenye mabehewa likienda kwa kasi ya umeme. Malaika aliniamuru nitazame kwa makini. Nilikaza macho yangu kwenye gari moshi. Ilionekana kuwa ulimwengu wote ulikuwa umechukuliwa. Kisha akanionyesha kondakta alionekana kama mtu muungwana na mwema, ambaye abiria wote walimtumaini na kumheshimu sana. Nilijawa na wasiwasi, nikamuuliza malaika aliyeniongoza, huyu ni nani? Akajibu akasema, ni Shetani. Ni kondakta katika umbo la malaika wa nuru, ameuteka ulimwengu. Wamedanganywa katika udanganyifu mkuu kuamini uongo ili waangamizwe. Wakala wake aliyemfuata kwa cheo ni dereva, na mawakala wake wengine Amewaajiri katika ofisi mbalimbali kama apendavyo yeye, na wote wanaenda katika uangamivu kwa kasi ya umeme. Nilimuuliza malaika iwapo hapakuwa na aliyesalia. Akaniambia nitazame upande mwingine. Niliona kundi dogo likisafiri kupitia njia nyembamba. Wote walionekana wakiwa wameungana katika ukweli, wakiwa wamefungamanishwa imara kwa ukweli. Kundi hili dogo walionekana kudhoofika kama waliopita katika majaribu na vita vikali. Na ilionekana kwamba jua lilikuwa limewazukia kutoka nyuma ya wingu na kuangazia nyuso zao, kuwafanya waonekane washindi kama ambao ushindi wao ulikuwa karibu. Niliona kuwa Bwana amewapa walimwengu nafasi ya kugundua mitego ya shetani. Jambo hili ni ushahidi wa kutosha kwa Mkristo, hata kama kusinge kuwepo ushahidi mwingine wa kutofautisha kati ya wema na uovu.
Inatosha. Dunia nzima imepanda gari moshi, linaenda kwa kasi ya umeme, na dunia nzima wamepanda humo. Anaonekana kuwahudumia kondakta, ukimwangalia ni muungwana. Wapendwa za safari, mumefunga mikanda yenu, tutapata kinywaji mahali fulani, tutapumzika kidogo. Ukimwangalia uso wake ni malaika wa nuru, lakini ni shetani. Na watu walikuwa wako salama kabisa, hawana wasiwasi. Ndivyo yaliyo makanisa ya Jumapili, yametulia. Usiwaambie lolote, usiwasimulie lolote juu ya sheria ya Mungu. Wametulia tuli. Hapo nimefika, sisumbuliwi, ninaye Yesu. Hamjakutana na majibu hayo?
Naam, tumekutana nayo.
Nimetulia mikononi mwa Yesu, sinisumbue. Wametulia. Kondakta uso wa kiungwana anawanong'oneza maneno ya upendo. Wapendwa, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi nyote. Na watu wanafarijika na maneno na sauti yake iliyo tamu, wametulia, lakini wanaenda kwa kasi ya umeme kwenye kuangamia. Kakundi kamoja ndiko kalionekana peke yake. Sikia, siku moja nilienda kuhubiri mahali fulani nyanda za juu kusini. Nilipofika kwenye foti, wakanionyesha binti mmoja, wakasema huyu binti ana kisa cha ajabu. Kimekuweje? Siku moja ameota ndoto, aliona dunia nzima imepanga mstari mmoja unaenda magharibi na mstari mwingine unaenda lakini unapotelea mawinguni. Na yeye alikuwa katika mstari unaoenda magharibi. Humo walikuwa Waislamu, Wakatoliki, Wapentekosti, Wapagani, marais wa dunia, wana mstari mmoja. Na alipokuwa anaenda mbele hajui tunaishia wapi, akashangaa mbele, baadaye haoni watu. Kumbe ghafla kuna shimo, wote wanaporomoka kuingia shimoni. Aliota ndoto huyo binti, mpaka leo hii yupo hai. Sasa hawa wanamsukuma mstari kule, unataka kuendelea na safari, yeye ndiye wa mwisho, mbele yake kuna shimo, kwa chini kuna moto. Akagoma hapa, wanamsukuma, alipiga yowe. Baba akakimbia, akafikiri mtoto wake amevamiwa. Kufika pale mtoto anahema, hakuna mtu. Akajua ni ndoto. Tumeagizwa kufanya hiyo kazi. Waadventista peke yake duniani ndio wana mamlaka ya kushona dunia.
Ukiwagusa umejimaliza. Angalia malaika watatu. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganya na maji. Katika hasira yake atateswa kwa moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele. Hao wanaomsujudia huyo mnyama na kila ipokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kanisa hili limepewa tangazo kutangazia ulimwengu hatari ya kuungana na ibada za Roman Catholic, ibada za Papa. Najua wamo wajumbe wa Papa wamekuja kusikiliza Wasabato, wamo humu, najua wamo humu, tukasikilize Wasabato wanachohubiri. Najua wanarekodi, najua, ila siwaogopi, maana aliyeniagiza kuhubiri ujumbe huu si mwanadamu, na yeyote atakayepambana na ujumbe huu kifo chake. Hili kanisa ndio limepewa mamlaka kutangazia anguko la kanisa la Roma na ibada zote za Jumapili. Hili ndio kanisa limeagizwa, halijatunga mahubiri, limeagizwa. Sumbawanga nilihubiri mwaka jana kwenye kambi, kumbe wameenda kwa askofu mkuu. Kuna msabato anatukana kule. Askofu akajibu kwenye redio, Wasabato ndiyo misingi ya mafundisho yao, hawana injili nyingine, ni kutukana kanisa la Roma. Kwani tunatukana sisi kanisa la Roma? Ni Biblia ndio imesema imeanguka Babeli. Ni sisi. Sisi ni sipika. Mtu anahubiri unaenda kubonda sipika, una akili? Mfuate Mungu anayetangaza anguko la kanisa hili. Ndio kampige. Sisi unatuonea. Na ukipiga sipika ya mwenye sipika, utakiona cha moto.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Ngoja nimalizie. Muda bado dakika moja. Ngoja nisome kaneno kamoja hapa. Unajua wengi wakikutana na hubiri wanasema haya tusiye tukakamatwa naye. Wanakaa kwa mbali. Eti akamatwake peke yake. Sikamatwi
Amen. Amen.
mpaka nimalize kazi aliyoniacha ninaishi. Ngoja niangalie hapa ambapo yeyote anayejaribu kupambana na ujumbe huu ajue kwamba hatakuwa salama, anakwenda kumalizika. Maana watu wengine wanaogopa, bwana usilete mateso haraka. Yesu alileta mateso haraka alipouawa. Mungu akubariki mtunza wakati na kuheshimu, na naenda kufunga. Nitawasomea hata kesho. Anasema ngome zote za ibilisi zitakazojaribu kupambana na ujumbe huu zitaangushwa chini. Hili kanisa ni dhaifu, ni nyonge ukiliangalia. Usiingie kwa pupa, utakufa. Mimi nasema kwa nini muhangaike kushtakiwa polisi? Nirogeni. Maana polisi kuna kesi za kurogwa. Kama sio ujumbe wa Mungu, si mnaniroga tu nakufa. Sasa kama ni wa Mungu, jaribu, ujaribu. Kwa hiyo Mungu ndiye ameliweka kanisa hili kutangaza hukumu ya ulimwengu kwa waasi wote, na wote watakaoingia kutangaza ujumbe huu, Mungu atakuwa pamoja nao. Tusimame tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa sababu umetuita katika kanisa lako la siku za mwisho tuweze kuwa mali yako. Asante kwa sababu umetupatia nafasi ya kuishi Mbele zako tukiwa wadhaifu, tutakase tufanane na tabia yako. Masomo yanayoendelea tena, mtumishi wako atakayesimama umwandae kutulisha katika jina lake Yesu, amen. Kulala. Asubuhi walienda kulima shamba, walipochoka walirudi, kwa sababu hakulala toka saa 8 kwa sababu ya ile ndoto, akaanza kusinzia. Wamerudi nyumbani, anasinzia mlangoni, na baba naye anangoja ugali, mama anashughulika kule. Kumbe usingizi umempitia pale mlangoni. Baba amekaa hapa, mtoto yuko hapo. Ndoto ikarudi ile ile mchana. Alipofika pale akapiga yowe. Baba yake akasema, hivi wewe ni mwehu ni mzima? Baba yake ni kiongozi katika kanisa la Pentekosti. Akasema, usiku umeniamsha, saa hizi unapiga kelele unaniamsha, uniambie ni mwehu ni mzima? Sio mwehu. Kwa nini unapiga kelele? Ni ndoto. Ndoto gani? Akili yake ikasema, nikimwambia nimeota ndoto hii kwamba tunaenda kuangamia, atajua tu kwamba natukana kanisa letu. Akanyamaza, akasema, nakwambia uniambie. Akasema basi ngoja niseme. Akamsimulia ndoto, akasema, aha, unataka kuingia Sabato kwa kujifanya umeota ndoto. Sasa jaribu uingie. Jaribu. Siku ya Sabato ilipofika, ile binti akavaa nguo zake, anaenda kanisani.
Amen.
Amebadilika kabisa.
Hallelujah.
Baba anamuuliza, unaenda wapi? Nakuuliza unaenda wapi? Naenda kanisani mimi. Kanisa gani? Mimi ni Msabato. Hapa nilipo mimi ni Msabato.
Hallelujah.
Alikunjwa. Alipigishwa chini. Alidundwa mpaka akazimia. Mama yake amesikia yowe, akakimbia huko anaandaa chakula. Kufika mtoto amezimia. Akakimbia akaleta maji akamwagia. Mtoto akazinduka. Ninakuuliza unakwenda wapi? Baba, mimi naenda kanisani. Alidundwa safari ya pili akazimia. Sio kisa cha kufikirika, mimi ninasimuliwa na wahusika, nimesimuliwa. Mara ya pili mama akamwagia maji akazinduka. Akamuuliza mara tatu, ninakuuliza unakwenda wapi? Akasema, baba, nakuhurumia. Unanihurumia nini? Unatumia nguvu nyingi kunipiga. Na nakuhurumia baba. Unafikiri mimi nitabadilika kwa nisiwe msabato kwa kunipiga?
Amen.
Ukitaka nisiwe msabato, kachukue upanga uondoe kichwa hiki. Ukikiondoa hicho kichwa, siendi kanisani. Kipo kichwa, mimi ni msabato.
Amen. Amen. Amen.
Baba akasema, kumbe nilikuwa naongea na mwehu. Nilikuwa naongea na mwehu, napiga mwehu aliyeruka. Sikupigi tena, kumbe umeruka.
Amen. Amen.
Yule binti nikaenda kumkuta kwenye kijiji kile, nikafanya effort. Nikasema mnipeleke kwa baba yako.
Amen.
Akasema usiende, atakuua, yule ni kijana. Nikasema patikane mtu ambaye atanipeleka. Akapatikana. Tukaenda. Nikajitambulisha, mimi ni Mwakalinga, natokea Mbeya.
Amen. Hallelujah.
Nimekuja kukuona, nina maongezi na wewe. Maongezi gani? Kaa. Vuta kiti tukaongea.
Amina.
Saa 3 mpaka saa 8 mpaka saa 9 nikakuta navuta pumzi na hema. Nikasema naomba niachie kitabu hicho nikisomee, nikipitie usiku, alafu kesho mje tena. Kesho yake tukaja tena saa 3 mpaka saa 8. Sema hivi sasa ni Mwadventista.
Hallelujah.
Akaja kwenye effort akajitoa tukambatiza.
Amen.
Mpaka leo ni Mwadventista na nyumba yake yote.
Hallelujah.
Kwa sababu ya binti aliyeota ndoto.
Amen.
Rafiki zangu, ni vigumu kuamini hili ndilo kanisa ambalo linaenda mawinguni, linapotelea mawinguni. Watu wake ni wadhaifu, ni wanyonge.
Yesu anawashughulikia kupitia shoka, anazidi kuprune, anazidi kukatilia, anakata mavitawi vya ovyo ovyo. Injili hii inakata uchafu wote wote ambao wanakwenda kwenye send off. Mmekatwa kitabu cha send off. Wale wanaootesha baada ya hapo wanabaki na ibilisi. Wote ambao hapa wana washikaji.
Amen.
Haidhuru unashia kwenda kanisani, kwamba ni shemasi ni mzee wa kanisa, na wengine wanazini na wazee wa kanisa na shemasi, na wanaona ni utakatifu. Hapa si hatujatoka nje, maana tuko kwenye utakatifu wenyewe. Pumbavu! Hakuna zinaa iliyo takatifu.
Amen.
Asiwepo mtu anayetongoza mtu yeyote. Mmesikiliza somo la jana, usisali sala ya Bwana wakati wewe ni mtongozaji.
Amen.
Usijifariji kwa sababu Yesu hajakushughulikia, ni huruma zake tu. Acha mara moja kuanzia leo. Wezi wa zaka, wavunja sabato, wanaopiga ugali siku ya sabato na kupiga pasi na kukatakata nyanya na vitunguu, wanakaanga, wanaivunja sabato. Utubu mara moja. Yesu amekuja kusafisha matawi yasiyozaa yazae uchafu. Ndio kazi ya makambi. Mungu amekupendelea, amenipendelea. Mungu hana upendeleo, hana upendeleo, lakini alisema nimemkataa Esau, nimemchagua Yakobo. Kwa sababu anazozijua. Akamkataa Sauli, akamchagua Daudi. Yeremia anaambiwa tangu tumboni huko nilishakutakasa. Wewe umechaguliwa tangu tumboni, unataka kuendelea na uchafu wa ibilisi humu ndani? Koma. Tusimame tuombe. Rafiki, baba yetu, tunakuita baba yetu maana unatupenda kuliko tunavyojipenda wenyewe. Maana sisi hatujijali hata kuangamia, lakini wewe ulikubali kuangamiza utukufu wako, kuangamiza uhai wako, ili sisi tuupate utukufu wako na uzima wako. Tupokee sasa, kila mtu anapojuta na kutambua makosa yake, utukubali kama mwana mpotevu, utupokee tena, tuendelee kupokea mibaraka yako kwa neno lako, katika jina lake Yesu, amen.